Kuchelewa kupata mtoto bado ni tatizo linalomtesa mrembo Wema Sepetu kiasi cha kukosa furaha anapoona wenzake kwenye tasnia wakibarikiwa watoto. Ametumia ukurasa wake wa Instagram kumwandikia mwigizaji mwenzie lakini pia ni rafiki yake Jacqueline Wolper ambaye amepata mtoto wa kiume hivi karibuni, kuelezea hisia zake vile anajisikia kwa baraka alizobarikiwa Wolper, huku akiamini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sasa Wema amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika, nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikawa kama siamini amini, kwa kuwa ni mengi huwa tunaongeaga na hatufichani. Basi katika maongezi yetu ya hapa na pale nikaamua kukuuliza kama swali la kizushi. Nakumbuka ulinikatalia, basi roho yangu kakatulia na kupoa, maana nikaona he, mzee mwenzangu tena mambo gani haya anataka kuniacha peke yangu kwenye hili kundi tena jamani. Sasa ilipofika pointi maneno yakawa mengi kuhusu tumbo, nikarudi tena kwa mara ya pili, sasa nikiwa sina uhakika sana na majibu yako, maana kwanza ulipotea ukawa hata kwenye shughuli sikuoni, na kama mtu mzima nikaunganisha dot, na pia nilikuelewa sana dhumuni la kufanya siri. Wivu ulikuwepo sana, ila pia niliamini kuwa Mungu kweli anakupa kwa wakati, na nikawa so happy for you. Baada ya kusikia umejifungua na nilivyokupa hongera na ukasema asante, kamoyo kalichoma kama pasi, nikijua sasa ni kweli nimeachwa mwenyewe, ila ukanipigia mstari ile kauli ya wakati wa Mungu, na kwa namna moja au nyingine nikapata faraja kidogo kutokana na maneno mengi mazuri ulioniambia. Leo hii unaitwa mama, my love, umepata furaha ya ukweli. Naomba Mungu akukuzie kipenzi cha roho yako vyema na afya thabiti. I cannot wait to see a cute little self, mashallah. Hongera nyingi sana zije kwenu Mama P and Daddy P. Allah bariki. So hiyo ndio ilikuwa posti ya Wema. Ni kwenye posti hii utagundua kwamba Wema ameongea kwa uchungu na kwa hisia kubwa sana kwenye moyo wake. So baada ya comment hiyo, baada ya posti hiyo, comment zimekuwa nyingi sana kwa wasanii, lakini pia Jacqueline Wolper mwenyewe alikuja kucomment kwenye posti hii ya Wema kwa kuandika, Wema wangu, nilikuwa hata naogopa kukwambia, maana ulianza na kuambia Jack unaniacha mwenyewe, tulikuwa tunasemwa wote, sasa mbona unaniacha mwenyewe? I say, hii kauli iliniliza, nikajikaza na sikutaka ujue nimelia, but nilikuandikia ukurasa mkubwa sana na kukuelezea achana na wanadamu, dili na Mungu tu. Kila mtu kapangiwa wakati wake wa kupata baby, na kama hujapata basi bado wakati wako. Trust me, nakupenda sana anti yake P, ninaomba kupitia hili Mungu akakujibu mapema sana, naamini. Yani hadi mimi mwenyewe machozi yanalengalenga kutokana na ujumbe huu ambao Jacqueline Wolper ameweza kumwandikia Wema Sepetu. Kiukweli Wema ni mtu ambaye anaumia, anapitia mambo magumu sana, anatamani sana kuona akipata mtoto kama wenzake ambavyo wameweza kupata. Na kama unakumbuka walikuwa wakisema wote yeye na Jackie kwamba hawazai, hawapati watoto, hawana kizazi, yani mambo yalikuwa mengi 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 sana. So kwa kupitia posti hii ya Wema pamoja na Jacqueline Wolper comment yake, utaweza kugundua kwamba Wema ni mtu ambaye ananungunika na kusikitika, yani moyo wake unamuuma kwa kutokupata mtoto. Lakini sio Jacqueline Wolper tu ambaye ameweza kucomment hapa. Kuna baadhi ya watu ambao wamecomment kama vile Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, yeye amecomment kwa kuandika wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kisha akamtagi Wema Sepetu na Jacqueline Wolper. Lakini pia kuna Queen Mai, huyu alikuwa ni mke wa Petimani ambaye alishawahi kufunga naye ndoa, yani ni mke mwenzake na Esma, alikuwaga mke mwenzake na Esma, lakini sasa hivi Queen Mai na Petimani tayari wameshaachana. Yeye amekuja kucomment kwa kuandika Mungu achelewi wala hawai kujibu, huwa anajibu kwa wakati sahihi. Lakini pia Ray C mwanamuziki amekuja na yeye kucomment hapa kwa kuandika mimi mwenyewe sielewi elewi, yani mpaka naogopa siku nikizaa mtoto asije akaniita bibi. Tunafahamu kuwa Ray C pia hajabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo utagundua kuwa watu wengi wamekuja kucomment hapa ni watu ambao bado hawajabarikiwa watoto, lakini tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia na wao wapate vipenzi vya roho zao. Lakini Wema amekuwa ni mtu ambaye anaangaliwa sana. Ni masta wengi hawajabarikiwa kupata watoto ikiwemo Wema Sepetu, na yeye anasemwa sana ni kutokana na kuwahi kukili mwenyewe kwenye baadhi ya interview kwamba alishawahi kutoa mimba. Watanzania mnatakiwa kujua kuwa Wema sio tasa kabisa, ila muda wake haujafika. Tukisema tasa tunamaanisha ni mtu ambaye Hajawahi kubeba ujauzito au hajawahi kubeba mimba, lakini Wema ameshawahi kukiri kwenye baadhi ya interview kwamba ameshawahi kutoa baadhi ya mimba kipindi hicho cha ujana au cha usichana wake, kwamba alikuwa akihisi kwamba akizaa ataharibu future yake na ndo kwanza ameanza kujulikana. Yani ni mambo mengi sana amewahi kuzungumza, lakini pia tukumbuke wakati ameanzisha mahusiano na IDRISSULTAN, mchekeshaji ama mwigizaji, na ameshawahi kuwa mshindi wa Big Brother. Ameshawahi kubeba mimba ya Idris. Kama unakumbuka kipindi kile ilikuwa inasemekana kwamba Wema na mimba, na wao wenyewe wameshawahi kukiri kwamba ni kweli Wema alishawahi kubeba mimba ya Idris. Lakini kwenye interview zote hizo Wema hajawahi kusema kuhusiana na hii mimba ya Idris ambayo ilikuwa inasemekana kwamba ni ya watoto mapacha. So yeye mwenyewe Wema Sepetu kwa upande wake hakuwahi kukiri kwamba ni kweli alishawahi kuwa na mimba ya Idris na ilitoka. Japokuwa kwa kipindi kile ilikuwa inasemekana kwamba ni kiki wanatafuta, wanafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta attention kwa watu. Yani stories zilikuwa nyingi sana, lakini ukweli zaidi wanaujua wao wenyewe. Na kwa kitendo kile ambacho kilitokea kiliwagusa watu wengi sana. Yani kiliwagusa watu wengi sana kwamba hey, mimba ya Wema imeharibika, na tayari alikuwa ameshaanza kusema kwamba Wema hapati mtoto, hapati watoto. Kwa hiyo hii iliwagusa watu wengi sana. Lakini pia Idris alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa ana mawazo, aliumia. So hatujui kwamba ni kweli Wema alishawahi kubeba mimba ya Idris au ilikuwa ni kiki au walikuwa tu wanatafuta attention kutoka kwa mashabiki. I don't know, mimi na wewe hatujui. Lakini zaidi ni kwamba yeye mwenyewe Wema kwenye baadhi ya interview ambazo anafanya hajawahi kukiri kutoa mimba ya Idris au kuharibika kwa mimba ya Idris. Yeye anapigia hesabu kwamba zamani alishawahi kubeba mimba ya msanii Kanumba na wengine, na alishazitoa, ashazichoropoa na kutaja baadhi ya watu ambao walikuwa wakimshauri kuweza kutoa mimba hiyo. Kwa hiyo story ni nyingi sana. Lakini baadhi ya mastaa ambao hawajabahatika kupata watoto ikiwemo yeye mwenyewe Wema Sepetu, lakini Elizabeth Michael. Tunajua kwamba Lulu hivi karibuni ameweza kufunga ndoa na mpenzi wake wa siku nyingi, Majizo, ambaye ni mkurugenzi wa EFM na ETV Media. Wamefunga ndoa hivi karibuni, lakini inasemekana za chini chini kwamba Lulu ana mimba. Ehe, ana mimba tayari, ndoa imeshajibu. Wengine wanasema kwamba ndio maana walifunga ndoa haraka haraka kutokana na mimba hiyo, hakutaka mtoto azaliwe nje ya ndoa. Kwa hiyo story ni nyingi sana. Kwa hiyo tutegemee pengine ni kweli Elizabeth Michael ana mimba, kwa sababu tumeona kwa Jacqueline Wolper ameweza kufanya siri kwa kipindi chote hicho, kuanzia mimba ina mwezi mmoja mpaka ina miezi 9 akajifungua, mpaka mtoto na wiki 2 sijui tatu ndo anakuja kuweka wazi. So utajua kwamba sasa hivi wale mastaa ambao walikuwa wakizungumziwa kwamba hawazai wameamua kufanya mambo yao kimya kimya. So sasa hivi wameanza kusema kwamba Lulu anapiga picha za selfie, yani anajipiga tu picha za usoni, apigi mpaka chini. Kwa hiyo inasemekana kwamba Lulu pia ni mjamzito. Lakini juzi ameposti picha akiwa kwenye mambo yake ya kazi akisema kwamba haya, mlikuwa mnataka picha ya mpaka chini, hiyo hapo nimewapa. Kwa watu wametafsiri kwamba Lulu ana mimba yoyote. Lakini hata kwa Jacqueline Wolper ilikuwa hivyo hivyo, watu walikuwa wanamwambia kwamba ana mimba sijui nini, una mimba, akaposti picha nyingi sana zikimuonesha juu mpaka chini. Kwa hiyo watu walikuwa akawatoa watu wasiwasi, na alikuwa mkali kweli kweli akiambiwa masuala ya mimba na nini. Kwa hiyo utagundua kuwa sasa hivi wasanii wale ambao walikuwa wakisema wapate watoto wakipata mimba wanaamua kuwa kimya ili watu washtukie tu tayari mtoto ameshakuja. Na ni vyema zaidi kwa msanii kufanya hivyo kwa sababu ya kulinda heshima na kiki na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna Mheshimiwa Jokate Mwegelo, pia hajabahatika kupata mtoto, lakini yeye si mtu ambaye amewekwa kwenye kundi la kusemwa zaidi. Lakini pia Lady Jaydee ni mwanamke wa muda mrefu sana kwenye muziki, amefanya vitu vingi sana lakini hajabahatika kupata watoto, na amekuwa mtu wa kutoa misaada sana kwa watoto, kushiriki vitu vingi sana watoto. Ni kama Wema ambavyo anafanya, anachukua watoto nini nini, yani hivyo. Lakini pia Penny ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz pia hajabarikiwa kupata mtoto. Kama unakumbuka, Penny alishawahi kukiri kutoa mimba ya Diamond Platnumz. Hata Diamond mwenyewe ameshawahi kukiri kwamba ni kweli Penny alishawahi kutoa mimba ya Diamond, na hata kwenye nyimbo yake alishawahi kuimba. Kuna baadhi ya nyimbo Diamond ameshawahi kuimba kuhusiana na hizi Za kutotoa mimba. Lakini Diamond hajawahi kutuambia kwamba Wema amewahi kumbebea mimba akatoa, hiyo hatujawahi kusikia. Nafikiri hata kama Wema angeweza kubeba mimba ya Diamond, nafikiri saizi wangekuwa mke na mume kutokana na mapenzi yao jinsi ambao yalikuwepo. Kwa leo tuishie hapa. Mimi naitwa Jibi Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trend TV na Instagram Trend TV na kutakia siku njema.